Ujue yule mpinzani wangu nilimwangalia game ya kwanza, ni bondia mmoja mzuri sana, afu ni mwepesi kama mimi. Kwa hiyo nilifanya mimi kwamba makocha yangu akaniweka chini, wakamwambia huyu inabidi kama yeye ana akili, mzidi akili. Kwa hiyo ndicho kinafanyika pale. Kwa hiyo akaonekana kama yeye kama anaogelea, lakini bondia mzuri leo mimi ila mimi nimemzidi ujanja.
Raundi ipi ilikuwa changamoto kwako?
Raundi ya 7 kwenda 8 kuna vitu kwa nivitamani sana kuvifanya ambavyo sijavifanya, vitu vingi sana sijavifanya pale.
Vitatu tu.
Yaani kuna kumzunguka, kumpiga ngumi tatu, ngumi nne, kila kitu ngumi nampiga ngumi tatu. Kila kitu ngumi nampiga ngumi tatu. Sijazifanya zile ngumi zangu nazifanyaga. Kwa naye mjanja, kila nitaka kufanya hivi kuingia akai kwenye target.
Tofauti ya pambano hili na lililopita, kwa sababu tumeshuhudia burudani ya aina yake, japokuwa wapo baadhi ya mashabiki wako walitamani kuona unamaliza pambano mapema sana.
Kwanza mimi kabisa mimi toka kwenye ngumi za ridhaa sijawahi kumpiga mtu knockout. Basi mimi knockout yangu mimi nakuwa kumpiga mtu ngumi nyingi nyingi. Mimi nacheza ngumi, sipigani ngumi. Kwa hiyo maana kwa mimi nacheza mimi na relax, situmii nguvu, bali nacheza kama ngumi. Hiyo ngumi ni kama draft. Kwa hiyo ukitoa moja unaweza ukapigwa mbili mpaka kingi. Au unapiga mahesabu nimpe hii moja, akitoa nipige mbili au nipige tatu. Kwa hiyo ndio kwa mchezo pale, namtisha moja, akitoa nampiga mbili au nampiga tatu.
Kuna watu wamekupa jina, wanakuita Bernard Morrison wa boxing. Umelikubali hili?
Mimi na majina mengi, wengine wanaita Prince Nasim, wengine wanaita Mayweather, wengine wanaita Lomachenko, wengine wanaita Lido, wengine kama hivyo. Kwa hiyo majina yako mengi.
Kwa hiyo leo limeongezeka la Morrison.
Lingi limeongezeka jingine, aisee hatari.
Shukrani sana.
Shukrani sana, nashukuru.
Ndio, kwa kumalizia Bwana Bucha, umezungumza kwamba wewe si mtu ambaye ulikuwa unashinda kwa KO. Tusitarajia kuona siku moja ukishinda pia kwa aina hiyo ya ushindi.
Tulikuja pale Gobo mbele ya mpinzani wangu, nilikwambia pale na ulimuuliza, nilikwambia kwamba nitampiga kama mtoto. Unakumbuka nilikwambia pale Gobo? Ndicho nilichokifanya pale. Umeona sijatumia nguvu, pia sijaweka gadi juu. Muda wote nilikuwa nacheza mikono tu hapa, mikono ipo hapa, angalia, nilikuwa nacheza mpiga kama mtoto, maana kwamba simuogopi. Sijaweka gadi hata mara moja. Kwanza kingine kabisa, kwanza nashukuru nashukuru familia yangu ya Mbonabucha. Yaani wamekuja mama, amekuja kaka zangu, amekuja dada zangu, amekuja mashemeji zangu, amekuja dogo zangu, yote kuja kunisupport. Sio yuko siwezi kwa disappoint. Yaani kama kuna uwezekano ningeomba hata familia ya Mbonabucha tuongee nao hata kidogo, nifarijika, naombeni kidogo Gobo. Hawa hapa tu watu kushuhudia hata kwa hawa hapa familia yangu.
Bwana, tuko na George Bucha.
Familia yangu hii hapa.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.